رمضان يا شهر الصيام أتيتني فوجدتني ولقيتني مشتاقا، ولقيتني أشكو الصبابة والهوى، يا ويح قلبي لم يزل خفاقا. قلبي لفقدك يا كريم معذب، ودموع عيني تملأ الأحداقا. قلبي لفقدك يا كريم معذب، ودموع عيني تملأ الأحداقا. رمضان يا شهر الصيام أتيتني فوجدتني ولقيتني مشتاقا، ولقيتني أشكو الصبابة والهوى، يا ويح قلبي لم يزل خفاقا. نداءات فضلك يا كريم تحثني، وسحاب جودك يملأ الآفاق. نداءات فضلك للقلوب بشائر، تحدو النفوس لتعشق الأشواق. رمضان يا شهر الصيام أتيتني فوجدتني ولقيتني مشتاقا، ولقيتني.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tulifika katika tafsiri ya Suratul Anfal jana kwenye aya ya 14, ambapo leo tunaunganisha kwenye aya ya 15 kuendelea, ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia: ya ayyuhalladhina amanu, enyi mulioamini, idha laqitumul ladhina kafaru zahfan, mutakapokutana na kikundi cha makafiri vitani, kikiwa kinatambaa kuwatambalia nyinyi Waislamu, fala tuwalluhumul adbara, basi musiwape wao mgongo, kwa maana musikimbie mukawapa wao mgongo. Waman yuwallihim yawma idhin duburahu, na atakayewapa wao mgongo siku hiyo, illa mutaharrifan liqitalin, isipokuwa Kwa mbinu za kivita, au mutahayizan ila fi'a, ama kujiunga na kikundi chingine, faqad baa bighadabin min Allah, basi mtu huo atakuwa amerudi na ghadhabu za Mungu. Wa ma'wahum jahannam, na mashukio yake na maregeo yake ni katika moto wa Jahannam. Wa bi'sal masir, na ni maregeo mabaya mtu kuregea katika moto wa Jahannam. Mwenyezi Mungu kisha asema kuambia Waislamu, falam taqtuluhum, nyinyi hamukuwaua wao, kwa maana nyinyi hamukuwaua makafiri, walakinna Allaha qatalahum, lakini Mwenyezi Mungu ndiye aliyewaua. Wama ramaita, na hukutupa wewe Muhammad, kwa maana ulichotupa, na tutaeleza alitupa nini Mtume Muhammad. Wama ramaita, na hukutupa, idh ramaita, pale ulipotupa, walakinna Allaha rama, lakini Mwenyezi Mungu ndiye aliyetupa. Tutaibainisha makusudio yake. Waliyublia almu'minina minhu balaan hasana, na ili awajaribu Mwenyezi Mungu waumini majaribio mazuri. Inna Allaha samiun alim, hakika Mwenyezi Mungu ni msikizi, anasikia, na Mwenyezi Mungu ni mjuzi. Dhalikum, hayo, wa anna Allaha, na hakika Mwenyezi Mungu muhinu kaidil kafirin, atadhuufisha vitimbi vya makafiri. Intastaftihu, mukitaka nusra nyinyi makafiri, faqad jaakumul fathu, basi nusra ishawajilia, na nusra yenu ni kule kushindwa kwenu. Wa intantahu, na mukikomeka, fahuwa khairul lakum, ni bora kwenu. Wa intaudu, na mukirudi vitani, kwa maana mukirudi vitani kupambana na Waislamu, naud, tutarudi na nyinyi. Walan tughniya ankum fi'atukum shay'a, na hakitawatosheleza nyinyi kikosi chenu kwa chochote. Walau kathurat, hata kama kikosi chenu ni kikubwa na ni kingi. Wa anna Allaha ma'al muttaqin, na hakika Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wale wamchao. Hii ni aya ya kuanzia 15, aya ya 15 mpaka aya ya 19 katika Suratul Anfal kwenye muhadhara wetu wa leo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa aeleza katika hizi aya yanayohusiana na mapambano, Waislamu kupambana na wasiokuwa Waislamu. Baada dhalika hukmu ya mwenye kukimbia vita. Watu wako vitani ukakimbia. Sasa kabla sijaingia kwenye bustani la wanavyuoni wa tafsiri kwenye aya zetu za leo, kana kaida yetu ya kuwa hii sura sisi tunaitafsiri ili tupate mafunzo yaliyoko kwenye hii sura na zile sharia ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezipanga ambazo ni sharia za vita. Tukasema ni sharia za vita alizozipanga Mwenyezi Mungu mbinguni. Lengo ni mimi niwe na uelewa zaidi kwenye hili suala la vita, suala la jihadi, na Waislamu kwa jumla pia wawe na ufahamu zaidi Qur'ani yao yazungumza nini kuhusu mipango ya kivita, na vijana hususan wastafidi zaidi kuhusu Qur'ani yao kuhusu masala ya vita. Sasa ndipo pale baada ya tafsiri hutoa uwanja wa maswali ili kila mwenye mushkili wake afanyeje? Aulize, na sisi tuutatue ule mushkili kupitia kwa Qur'ani, kwa hiyo hiyo sharia ya jihad. Yakipatikana masuala fabiha, hakupatikana mambo yaeleweka. Sasa mimi nawatahadharisha vijana wale wanaokuja kusikiza muhadhara huu wa Suratul Anfal, kama unafahamu tunayoyazungumza, Mungu akupe fahamu zaidi.
Ikiwa hukuwa na fahamu, basi toka usiseme jambo lolote, usiseme jambo lolote, kwa sababu usiharibu utamu wa wanaofaidika. Wewe ikiwa una swala yako ya kuhusiana na jihadi, ya kuhusiana na chochote, nimeacha uwanja wazi. Ukitoka usiseme kitu chengine chochote. Ukisema kitu chengine ni yale tunaosema sifa ambazo si sifa za kiume, sifa ambazo ni sifa za kike, na mwanajihadi hafai kuifananisha na mwanamke. Mwanajihadi hufaa awe mwanamume kabla hajaingia kwenye uwanja wa jihadi. Sasa kama hukuniuliza mushkili wako, kisha ukitoka Bahero ni hivi, wewe huwa mwanamke ama umefanana na mwanamke. Nimewapa tena uwanja ya kwamba tukitoa kipindi cha maswala, una mushkili wako kwangu niuliza lolote, niuliza, takujibu akipenda Mungu. Ukitoka kisha ukaenda kusema fitna fitna, hizo ni sifa za kike. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amewalani wanaume wenye kufanana na wanawake, wenye kujifananisha na wanawake, na wanawake wenye kujifananisha na wanaume. Uliza swala ili uwape waumini wengine faida. Tayib, tutembee tena katika bustani na wanatafsiri kwenye hizi aya ili Suratul Anfal itoe haki zake za jihadi kama itakiwavyo kutolewa. Mambo yanahusiana na kupambana na makafiri na kukimbia kwenye vita, sharia ilivyozungumza. Tunaanza na Abdurrahman bin Nasir Saadi. Huyu ni mwenye tafsiri ya Taisirul Karimi Rahman fi tafsiri al-Kalami al-Mannan. Tafsiri yake jina lake inaitwa hivyo. Asema ya'muru ta'ala ibadahu almu'minin, anaamrisha Mwenyezi Mungu aliyetukuka waja wake waumini, bishajaati imania, ushujaa wa kiimani. Umeona wanazuoni wa kitafsiri wakianza katika hizi aya za jihadi, wakizungumza huzungumza ushujaa, ili kijana awe shujaa kwenye kunena msikitini, kwenye kuuliza msikitini, kwenye kutoa dukuduku lake, hufundisha ushujaa, kwa sababu jihadi inataka mashujaa, haitaki majabani hata wakunena. Asema yaamuru ta'ala ibadahu almu'minin, anaamrisha Mwenyezi Mungu waja wake wema, bishajaati limania, ushujaa wa kiimani, walquwati fi amrihi, na nguvu katika amri zake, wasai fi jalbi lasbabi lmuqwiya, na kwenda mbio katika kuleta sababu, almuqwiyati lilqulubi walabdan, sababu za kutilia nguvu nyoyo na miili. Wanahahum, na Mungu akawakataza wao, anil firari, akawakataza kukimbia, idha ltaqa zahfani, majeshi mawili yanayotambaliana yakikutana. Akafika hapo mwenye Taisirul Karimi Rahman fi tafsiri Kalami Lmannan, ambaye ni Abdurrahman bin Nasir Saadi, akaanza kwa kusema hayo. Katika aya pana kilma cha azahfu. Kilma cha azahfu kimetafsiriwa vipi? Azahfu ni addunuwu qalila. Addunuwu qalila ni kule kukurubia kidogo kidogo, hatua hatua, ndiyo hii azahfu, ama kuchambaa chambaa. Wa asluhu, asli ya kilma hiki wanavyoni wanatuambia alindifau ala aliyati, ni kule kutoka mtu kutambaa, na ili ya mtu ni kuchambaa kupitia kwa magoti yake, kupitia kwa sehemu zake hizo nyingine. Ilia kiufupi, shika tafsiri ya kuchambaa kama askari vile anavotambaa kwenye vita. Asema thumma summiya kullu mashin fil harbi, kisha akaitwa kila mwenye kutembea kwa mguu kwenye vita, kila anayetembea kwa mguu ila akhar, kwenda sehemu nyingine, akaitwa zahifan, kwa sababu mpiganaji lazima atambae.
Lazima anchambalia adui. Kisha watazahuf atazahufu atadani wataqarub. Atadani ni kukurubiana, wataqarubu bimaana hivyo hivyo, kwa sababu atadani hata katika Qur'ani asili ya kilima hiki kiko thumma dana fatadalla, kwa hivyo pia nkukurubia. Taqulu, unasema katika kukitafsiri kikilma, zahafa ila aladuwi, kwa maana amechambaa kumfuatia adui, zahfan kuchambaa. Wazdahafa alqaumu, kisema wazdahafa alqaumu ay masha ba'dhum ila ba'dhi, wameenda baadhi yao kwa baadhi. Wantisabu zahfan, na hii zahfan kuwekwa fataha zahfan, imma annahu masdarun lifi'lin mahdhufin, watu wa lugha husema imma hii zahfan iwe ni masdar ya fi'li iliyoondoshwa, ukadirie tazhafuna zahfan, mwachambaa kuchambaa, na masdari siku zote huwa ikitilia nguvu kitendo. Sasa achilia kitendo cha kule kikosi kuchambalia kikosi chingine. Au ala annahu halun minal mu'minin, ama tuweza kusema imewekwa fataha zahfan kwa kuwa hujielezea hali ya waumini, kwa maana hala kaunikum zahifina, sema hali ya kuwa nyinyi mwawachambalia, hali ya kuwa nyinyi mwawachambalia, ila alkufari, kuwachambalia makafiri. Au halum min alladhina kafaru, au tuweza kuitafsiri ni hali kwa wale walokufuru, tukasema ya kuwa ni wale walokufuru wakichambalia Waislamu, ama ni hali ya vikundi vyote viwili wakati vinapochambaliana. Haya ni maneno ya Shaukani katika kitabu chake kikubwa cha tafsiri kinachojulikana kama Fathul Qadir. Ndipo Ahmad Mustafa al-Maraghi na yeye katika tafsiri yake akasema hivi, ya ayyuhalladhina sadaqu, pale aliposema ya ayyuhalladhina amanu, alladhina amanu humul ladhina sadaqu, enyi muliosadiki. Kumsadiki nani? Alladhina sadaqu Allaha wa rasula, enyi muliomsadiki Mungu na mtume. Idha laqitumul ladhina kafaru, Mungu asema munapokutana na watu makafiri, munapopambana na watu makafiri, hala kaunihim zahifina liqitalikum zahfa, hali ya kuwa kwao makafiri wanawachambalia nyinyi kwa ajili ya kuwapiga, zahfan, kuwachambalia, basi litakiwalo fala tuwalluhumul adbara, nyinyi musiwape mgongo kwa kuwakimbia. Idhil kuffaru, Mustafa al-Maraghi asema kwa sababu makafiri humul ladhina zahafu min Makkata ila al-Madina, ndivyo waliotambaa kuchambaa kutoka Maka kwenda Madina, likitali almu'minina, kwa ajili ya kuwapiga waumini na kwa ajili ya kupigana na waumini. Faqabaluhum bibadrin, wakawakabili wao katika vita vya Badr. Kwa hivyo walotoka Maka makafiri kuwachambalia waumini ambao wako Madina, wakenda wakapambania Badr huko. Hani maneno ya Ahmad Mustafa al-Maraghi katika tafsiri yake. Kisha asema wa aslu zahfi, hii aslu zahfi, msingi asli ya hiki kilma cha azahaf. Ar-Raghib al-Asfahani katika Mufradatu Alfadhi al-Quran asema imbi'athun ma'a jarri rijli, na imbi'athun ni kujitokeza kwa mwendo pamoja na kukokocha miguu. Kambi'athi adh-dhabii kabla an yamshia, kama kule kutoka kwa dhabii, la kambi'athi sabii, kama kule kutoka kwa kijana kabla an yamshia, kabla hajatembea. Kijana vile anavotoka kuchambaa chambaa kwake, ndio hii asli zahf, aslu zahfi. Wakalbairi, na ni kama mfano wa mnyama, idha a'ya, wakati anapochoka, fajarra firsanahu, akawa anaburucha kwato zake, kwa sababu alhafiru min ad-dabba huwa alfarsanu, kwato zile kwa mnyama ndio wanalugha wanaita alfarsanu.
Wakaaskarin, na ni kama askari mwanajeshi, idha kathura, wanapokuwa wengi, fataassara mbiathuhu, na likawa zito kule kujitokeza kwao kwa nguvu, kwa kuwa wakijitokeza kwa nguvu adui atashtuka. Wakaamua kulala chini na wakawa wanachambaa kunchambalia adui. Hiki ni kilima cha zahfa alichokitaja Mungu katika Qur'ani kilivyotafsiriwa. Sayyid Qutb naye katika tafsiri yake fi Dhilali al-Quran asema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mulioamini, idha wajahtumul ladhina kafaru, munapowaelekea watu makafiri, nyinyi muloamini, munapowaelekea watu makafiri, zahfan ay mutadainin, hali ya kuwa mumewakurubia na kuwachambalia, mutaqaribina mutawajihina, mumewakurubia sasa mumewaelekea, basi sharia ya Mungu inavyosema, fala tafirru anhum, musiwakimbie. Hani maneno ya Sayyid Qutb. Illa an yakuna dhalika makidata harbin, isipokuwa kukimbia kwenyewe kuwe katika zile mbinu za kivita. Ni kitimbi tu umekipanga sasa cha kivita, pap, kafiri akuone wakimbia, kumbe ni kumkimbia mbinu na utageuza dira hapo hapo, aidha kwa kuchukua position nyingine ndiyo kali ya kushambulia, ama utoke kwenye kikosi hiki uende ukajiunge kwa kikosi chingine, wakiona kina nafasi nzuri ya kupiga makafiri. Sasa kukimbia kinamna hiyo ni kukimbia kugeuza dira ya vita, ndiko kuliko samehewa tu. Lakini kubumburuka jumla utoke ndio hurudi tena kwenye uwanja, ndilo hili lililokejeliwa na lililolaniwa tunalolizungumza leo, na tutasikia ahkamul fuqaha walivyozungumza katika vitabu vyao vya sharia kuhusu mtu kukimbia vitani. Tayib, haithu takhtaruna mawqian ahsana, Sayyid Qutb asema kwa namna ambavyo mwachegua pahala ambapo mpazuri, mko kwenye vita pap, mara mkakimbia, lakini kukimbia kwenyewe kuwa nkuchegue sehemu ambayo ni mzuri. Au tudabbiruna khitatan ahkama, ama mwapanga ramani ambao ni madhubuti. Au an yakuna dhalika indhimaman ila fiatin ukhra min almuslimin, ama kuwa kukimbia huko ni kujiunga na kikundi chengine cha Waislamu, au ila qawaidi almuslimin, au kujiunga na ngome za Waislamu, lituawidu alqitala, ili mupate kuregesha mashambulizi na vita kwa barabara itakiwao. Wa anna man tawalla, na kwamba yoyote atakayetoa mgongo kukimbia wakati Waislamu wanapopambana na makafiri, wa a'ta al-aduwa duburahu, akampa adui mgongo wake na huku yuwabumburuka, yauma zahfi, siku ya mapambano, siku ya kuchambaliana, faqad istahaqa dhalika al-iqab, amestahiki mateso ya Mungu. Mtu huyo amestahiki mateso. Ghadhaban min Allahi, ikiwa kwanza ni ghadhabu za Mungu, hasira za Mungu. Manake ukipata hasira za Mungu nkupata mateso ya Mungu. Kama ukipata radhi za Mungu ndiko kupata malipo yake au kupata thawabu zake au kupata mazuri yake. Wama awahu jahannam, na mtu huyu mashukio yako maregeo yake ni katika moto wa jahannam. Yani alokimbia vitani maregeo yake ni moto wa jahannam. Wa bi'sal masir, na ni maregeo mabaya mtu kuregea katika moto wa jahannam. Unasikia jinsi wanavyoni wa tafsiri wanavyozungumza kuhusu mtu kukimbia. Kukimbia kwenyewe kunakotakiwa ni kukimbia, lakini ni mbinu ya vita, wageuza dira, ima kwenda sehemu nyingine ndiyo kali ya kushambulia, ama kujiunga na kikosi chengine ndio rahisi kupiga makafiri. Hapo kwa hapo wageuza dira, wageuza ramani. Kukimbia kulikolaniwa kunakostahiki hasira za Mungu ni kutoka kwenye uwanja mbio na kutorudi tena. Ndiko hapa kuliposimama onyo kali la Qur'ani tukufu. Ndipo katika dua za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndiyo katika dua za Mtume. Sikia mambo namna alivyopangwa kwa nidhamu maridadi na wanazuoni wa heshima. Ndipo katika dua ya Mtume, Mtume alikuwa akiomba dua hii. Hebu isikilize vizuri. Ilikuwa sana Mtume akisema hivi: Allahumma inni a'udhu bika minal harami, ewe Mola, mimi najikinga kwako na haram, uzee. Wa a'udhu bika minal ghammi wal gharaqi, Mtume akiomba hivyo najikinga kwako na gham. Gham ni dhiki za moyo. Wal gharaqi, najikinga kwako na gharaki, kughariki mbaharini, kwa moto, kwa sababu yote. Wal haraki, haraki ndiyo hiyo moto. Wa a'udhu bika an yatakhabbatani ash-shaytanu 'inda al-mauti, najilinda kwako asinishukie mimi shetani wakati wa kifo, kwa sababu shetani ikiwa hukufuata kwenye swala, hukufuata kwenye hija, hukufuata kwenye zaka, hukufuata kwenye sadaka, hukufuata kwenye jihad. Na nitawabainishieni kila kitu pahala pake. Alhamdulillahi alladhi bi ni'mati tatimu salihati. Vitabu vaeleza mambo wazi wazi. Nitakuonyesha namna shetani pia hukufuata kwenye jihad. Umeona kila lile jambo ambalo lina daraja mbele ya Mungu, shetani mpaka akufuate, akutoe kwenye dira ili uingie katika jahannam. Sasa hapa Mtume alikuwa katika maombi yake, najikinga kwako asinishukie mimi shetani wakati wa mauti. Ameniandama, ameniandama katika uhai wangu, kwenye ibada zangu zote hakunipata, ajajaribu niko katika sakaratul maut. Na ni kweli mwanangu, kwenye sakaratul maut akaja akakujaribu, akakujaribu, akijaribu, akifaulu shekhe, mwisho wako ukiwa ni mwisho muovu, hukupata shahada kwa mipango yake, fa anta minal khasirin wa na'udhu billahi min dhalik. Kisha Mtume akisema wa a'udhu bika an amuta fi sabilika mudbira, na najikinga kwako nsije nikafa kwenye ndia yako ya mapigano, kwenye barabara yako, mudbira, kawa nafa na hukukimbia, kwamba hukimbia vita. Kwa hivyo ni jambo ambalo Mtume kalihusisha katika dua, amuomba Mwenyezi Mungu asikijalie kifo chake hufa uko katika ndia ya Mwenyezi Mungu, lakini hukimbia vita akafa, asinijalie hivyo Mungu. Mtume katika maombi yake yalikuwa ni hivyo. Sasa kisha mwisho kahitimisha dua, wa a'udhu bika an amuta ladigha, na najikinga kwako nisife kwa nyama mbaya mwenye sumu, nisife kwa kuumwa na nyoka, ama nisife kwa mdudu mwingine wowote ambaye una sumu mbovu. Mtume kayaomba hayo. Lakini katika yote haya aliyoyaomba twastafidi. Pahala pa kutolea dalili kwenye muhadhara wetu ni Mtume kusema wa a'udhu bika an amuta fi sabilika mudbira, na najikinga kwako nisife katika ndia yako hali ya kuwa nimetoa mgongo na kimbia. Sasa lamma kana alfiraru yauma zahfi, sikiliza wanavyuoni wanavyosema, ilipokuwa kukimbia siku ya vita, na azahfi ni huko kutambaliana adui na Muislamu kutambaliana. Ilipokuwa kukimbia siku ya vita, yarji'u sahibuhu bighadabin min Allahi, hurudi huyu mwenye kukimbia na hasira za Mungu. Wa ma'wahu ay masiruhu yauma miadihi, na marudio yake siku ya ile miadi yake kurudi kwa Mungu, jahannam, ni moto wa jahannam, wa bisa almasir, na ni sehemu mbaya mtu kurudi. Ilipokuwa mwenye kukimbia marudio yake ni jahannam. Kana sallallahu alayhi wasallama yad'u bihadha dua, ndipo Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa anaomba kwa dua hii. Dua ipi? Allahumma inni a'udhu bika an amuta fi sabilika mudbira. Manake ajua ya kwamba ukifa hukimbia vita, marudio yako ni katika moto wa jahannam. Na Bukhari na Muslim katika sahihi zao, Al-Bukhari wa Muslim katika sahihi zao, Sahihu al-Bukhari na Sahihu Muslim, hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu asema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, ijtanibu sab'al mubiqati, jiepusheni na mambo saba yenye kuangamiza. Ijtanibu sab'al mubiqat, jiepusheni na mambo saba yenye kuangamiza. Yasikilizeni mambo saba. Qila, kukasemwa, ya Rasulullahi, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, wama hunna, ni yapi hao mambo saba yenye kuangamiza? Qala, Mtume kasema, Ashirku billahi, kunshirikisha Mungu, la kwanza hilo lenye kumwangamiza mwanadamu. Kwa hivyo mujahidi pia aate ushirikina, asiende kupigana jihadi akawa na vihirizi vihirizi vyake, asiende kupigana jihadi akawa amepewa damu damu fulani amekunywa, amechanjwa chanjwa ili risasi idunde. Asifanye hivyo, kwa sababu shirki ni katika sab'ul mubiqat, mambo saba yenye kuangamiza. La pili, asihru, lenye kuangamiza lengine ni sihiri, uchawi. Na sihiri kwa ndia nyingi, kuroga, kupiga ramli ya kioo, ya maji, ya ntangafori, ya ntanga mwembamba, zote hizo ni sihiri, na mwenye kufanywa huitwa sahirun ama kuhani. Ni katika mambo saba yenye kuangamiza. La tatu, qatlu nafsi allati harrama Allahu illa bilhaqi, kuiua nafsi ambayo Mwenyezi Mungu ameharamisha nafsi hiyo kuuliwa isipokuwa kwa haki. Kwa haki ni kwa kuwa mtu ameua naye auliwe. Lengine katika sab'ul mubiqat, aklu riba, ni kula riba, ni katika mambo yenye kumwangamiza mwanadamu. Lengine aklu mali lyatim, ni kula mali ya mayatima, ni katika sab'ul mubiqat. Lengine atawalli yauma zahfi, ni kubumburuka siku ya vita, ukatoa mgongo siku ya vita ukakimbia, ni katika mambo saba ya kumwangamiza mwanadamu. La mwisho ni waqadhfu lmuhsanati lghafilati lmuminat, ni kuwatuhumu wanawake walojihifadhi waloghafilika na maasia walo waumini. Mwanamke mumin, mwanamke amejihifadhi na maasia, mwanamke ameketi kwa shughuli zake, ukaja ukanzushia jangwa, huu ni mzinifu, huu ni mtu anarandaranda, huu ni mtu anamfanyia khiana mumewe, na hali ya kuwa yeye amehifadhika. Ukimtuhumu na huna ushuhuda, wewe umeingia katika kifungu cha mambo saba, mojawapo katika sab'u almubiqat. Yote twastafidi nayo, lakini pahala pa kutaka kutoa ushuhuda ni atawalli yauma zahfi, ni kule kukimbia vitani kwenye aya zetu za leo. Tayib, alfiraru almatlubu, kukimbia kunakotakikana ni vipi? Maana kumepokewa maswahaba waliwahi kukimbia vitani. Tuiangalie Qur'ani namna inavyozungumza. Sasa kabla hatujafika hapo, ma huwa alfiraru almatlubu, ni kupi huko kukimbia kunakotakiwa na ikawa hutastahiki lana ya Mungu wala hutastahiki hasira za Mungu wala hutaingia katika jahannam na umekimbia kwenye vita. Kwanza ni vilma viwili vilivyotajwa katika Qur'ani tukufu. Mashallah, katika vilma vyenyewe ni pale tulipotafsiri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema, ya ayyuhalladhina amanu idha laqitumul ladhina kafaru zahfan. Zahfan tumejua nkuchambaliana, fala tuwalluhumul adbar, musiwape mgongo. Kisha sema waman yuwallihim yawmaidhin duburahu, na mwenye kuwapa wao mgongo siku hiyo, illa mutaharrifan liqitalin au mutahayizan, isipokuwa kwa mbinu za kivita ama kujiunga na kikosi chingine, zisizokuwa sababu mbili hizo ukakimbia, mtu huyo atakuwa amerudi na hasira za Mungu. Sasa katika Qur'ani kataja at-tahayyuzu, tahayyuzu mutahayizan, ndiko kukimbia kunakotakiwa, au alfiraru almatlubu. Ni nini atahayuzu? Atahayuzu atalawi wataqallubu. Atalawi ni kupinduka na kugeuka kwa maana mamoja. Watahayyaza rajulu ay arada alqiyama fa abtaa dhalika, ametaka kusimama basi akachelewa kwa hilo. Hiki kilma min fi'li hayaza alhauzu alhaizu, na yote kwa maana almasiru ruwaidu. Na almasiru ruwaidu ni kwenda kule ruwaida. Ruwaida, si mnajua kilima cha ruwaida kinakuja kwa maana gani? Famahilil kafirina amhilhum ruwaida. Manake famahilil kafirina, wape muhula makafiri.
Amhilhum ruwaida, wape muhula taratibu taratibu, ndiyo maana ruwaida. Sasa na hii atahayuzu, alhauzu walhaizu ni asairu ruwaidu wasauqu layinu. Sauqu layinu ni mwendo wa kuvuta ulolaini. Walmutahayizu, yule ambaye aitwa mutahayiz, almundhamu ila janibi, ni yule alojiunga na upande mwingine. Watahayaza itakuwa indhamma wajtamaa, amejiunga na kujikusanya na watu wengine. Wasummiya tanahi tahayuzan, na tanahi kule kujitenga kwa upande imeitwa tahayuzan, lianna almutanahi an janibin, kwa sababu yule mwenye kugeuka upande desturi huwa yandhamu, anajiunga, wa yajtamiu ila ghairihi, na kujikusanya na wengine. Ndipo sasa likaruhusiwa kuwa kukimbia kwa kataliwa, isipokuwa nani? Yule ambaye anafanya mbinu za kivita ama mwenye kujiunga na kikosi chingine. Kilima hiki tumekipata katika aya za leo, na tayari charuhusu kukimbia huko nkugeuza dira kutoka kwenye sehemu kwenda sehemu nyingine, ama kuacha kikosi kuunga kikosi chingine kwa lengo la urahisi wa mashambulizi. Hiyo haiitwi kuupa mgongo kulikolaniwa ama kumrudisha mwenye kufanya hivyo katika marejeo mabaya ambao ni jahannam. Kisha kuna alharfu, na alharfu bila shaka kumetajwa, au sivyo jamaa? Waman yuwallihim yawmaidhin duburahu illa mutaharrifan liqitalin au mutahayizan. Mutahayizan tumeona maanake. Mutaharrifan ni alharfu, na alharfu maana yake ni nini? Alaslu at-tarafu waljanibu. Asli ya alharfu ni taraf, taraf ni ncha, waljanibu na janibu ni upande. Sikiliza sana, kwa sababu wakajitahidi wana lugha kudondoa kwenye kilele cha lugha ambao ni Qur'ani tukufu yenye lugha fasihi. Wa harfu shay'i, asema harfu shay'i nahiyatuhu, ni ule upande wake. Harfu shay'i ni nahiyatuhu. Qala Ibnu Sayyida, ukisema fulanun ala harfin min amrihi, fulanun ala harfin min amrihi huwa min nahiyati minhu, fulani uko kwenye upande fulani katika mambo yake. Idha raa shay'an la yu'jibuhu, akiona jambo ambalo halikumstajabisha halikumfurahisha, adala anhu, hugeuka akashika upande mwingine. Ndio alharf. Wa fi tanzili alaziz, katika Qur'ani tukufu Mungu kataja kilima hiki, kasemaje? Wa minan nasi man ya'budu Allaha ala harfin, katika watu kuna wanaomwabudu Mwenyezi Mungu kwa ncha ncha ncha, au katika watu kuna wanaomwabudu Mwenyezi Mungu kiupande upande. Katika watu kuna wanaomwabudu Mwenyezi Mungu pambizoni pambizoni hapa, kwa maana ina maana wakati wote waweza kuanguka, wakati wote waweza kugeuza dira. Mafhumu? Amekinasa kilima cha harf kilichotajwa kwenye sharia ya vita kunakonjuzisha mtu akitoa mgongo huambiwa hakufanya makosa katika vita vya Kiislamu ama vita vitakatifu. Ay lam yaraha yuhibbu inqalaba, asiloliona kuwa alionalo halipendi, inqalaba hugeuka. Ndipo hata katika hii aya Mungu kathibitisha hivyo hivyo, wa minan nasi ma ya'budu Allah ala harf, fa in asabahu khairun itma'anna bi, au sivyo, afikiwapo na khairi basi hutulia akafurahi. Lakini wa in asabahu fitna inqalaba ala wajhihi, umeona, hugeuza uso wake. Khasira dunya wal akhirah dhalika huwa al-khusranul mubin. Mafhum? Amekitafsiri kilima cha harfu kwenye vita nkugeuka, lakini kugeuka kunakotoka kutoka kwenye upande kwenye kuna upande mwingine, ama kuata kikosi kukishika kikosi chingine. Tayib, ndipo Mwenyezi Mungu akasema katika tulivyotafsiri, illa mutaharrifan liqitalin au mutahayizan ila fi'a.
Baada ya kukatazwa fala tuwalluhumul adbar waman yuwallihim yawmaidhin duburah, kwa kuwa atakayewageuzia mgongo wake siku hiyo isipokuwa kwa mbinu za kivita ama kuungana na kikosi, basi atakuwa amestahiki adhabu ya Mwenyezi Mungu, na pahala pake mtu huyo atakuwa katika moto wa Jahannam, na huo ni mwisho muovu atakaopata mwanadamu ule mwenye kukimbia vita. Tusonge. Al-Imamu Muhammad Rashidi Ridha katika tafsiri yake maarufu ashahiri bitafsiri al-Manari, katika tafsiru al-Manar Muhammad Rashid Ridha asema adhif ila dhalika. Sikiliza vizuri sharia anayopangiwa mwanajihadi. Adhif ila dhalika, tegemeza kwenye hilo, anna Allah ta'ala, kwamba Mwenyezi Mungu aliyetukuka, Muhammad Rashid Ridha huyo, imtahana sahabata radhiyallahu anhu, alivafanyia mtihani maswahaba, radhi za Mungu ziwashukie wao, bitawalli, kwa kutoa mgongo, kwa kukimbia, wal idbar, na idbari ni hiyo hiyo, fil qitali, katika vita, marataini, mara mbili. Maswahaba jamani wakafanya hivyo, ma ujudihi sallallahu alayhi wasallama maahu, pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallama kuweko na wao, wakafanyiwa mitihani maswahaba mara mbili kwa kutoa mgongo na hali ya kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama uko na wao. Sikilizeni vizuri haya masala jamani. Yauma Uhud, siku ya Uhud, wafihi, angalia Qur'ani yathibitisha kwamba kuwa lilipatikana hili la mtihani ya maswahaba kufanya hivyo wakati Mwenyezi Mungu aliposema 155 suratu Al-Imran. Asemaje Mwenyezi Mungu? Innal ladhina tawallaw minkum yawmal taqal jam'ani, hakika wale ambao walitoa mgongo katika nyinyi siku ya kukutana majeshi mawili. Hawa waliotoa mgongo katika maswahaba, innamastazallahum shaitanu bibadhi ma kasabu, hakika aliwachelezesha wao sheitani kwa baadhi ya makosa walioyafanya. Wala qad afa Allahu anhum, hakika Mungu amewasamehe. Inna Allaha ghafurur rahim, hakika Mungu ni ghafur na Mungu ni rahim. Mambo hapa huwa yameisha, kimimi huwa siti mguu tena mbele. Lilipatikana na Mungu kahakikisha, kawasamehe. Walisamehewa, walisonga mbele kwenye sehemu nyingine, mambo yaliishia hapo. Kwa hivyo lilipatikana la kwanza, ikapatikana wa yauma Hunaini wa fihi yaqulu Allahu ta'ala laqad nasarakumullahu fi mawatina kathiratin, na hakika aliwapa nyinyi ushindi, utetezi, nusra katika nyanda nyingi za kivita. Mungu kawapa nusra kwenye nyanda nyingi za kivita. Wa yauma Hunaini, na siku ya Hunain, Mungu asema idh a'jabatkum kathratukum, wingi wenu uliwapindu, yani wingi wenu ulikupandisheni vichwa, yani ule wingi wenu mkana kikwetu uliwafurisha vichwa. Sasa ule kujiona ni wingi, basi mkafura vichwa kuwa hakuna chochote. Falam tughni ankum shay'an, kusikufaeni chochote na kujifakhiri kwenu na wingi wenu. Wadhaqat alaykumul ardu, na ardhi ikawadhiki nyinyi, bima rahubati, na upana wake, juu ya upana wake ardhi, lakini mukawa na dhiki sana. Thumma wallaytum mudbirin, hatimaye mulitoa mgongo kwa kukimbia. Ni tabiri ya Mungu huwazungumza watu gani? Maswahaba. Lakini angalia na hawa yaumu Hunain. Thumma anzala Allahu sakinatahu, kisha Mungu akashusha utulivu wake, ala rasulihi, kwa mtume wake, wa ala almu'minina, na kwa waumini. Tauba 25 mpaka 26. Wewe sema mambo pia hapa yakaishia. Kwenye suratu Al Imran Mwenyezi Mungu kwanza aliambia walaqad afa Allahu anhum inna Allaha ghafurur rahim. Na kwenye vita vya Hunaini Mwenyezi Mungu akasema thumma anzala Allahu sakinatahu ala rasulihi wa ala almu'minin. Tupeni vifaa vya tafsiri, wanatafsiri kwenye aya mbili hizo kuhusu kukimbia kwao na kutokea kwao, Na haya ambao yalikatwa na Mungu kule, Mwenyezi Mungu akawasamehe, na huko Mungu akashusha utulivu wake, mambo yakaishia. Asema wanatafsiri wa hadha la yunafi. Ona, asema wa hadha, na hili hatuliyotaja, la yunafi, halipingani, kaunu tawalli, kuwa kule kutoa mgongo kukimbia vitani, haraman, halipingani kuwa ni haramu. Sawa, halipingani kuwa ni nini? Sikiliza vizuri masala ya sharia ndugu yangu, hususan vijana, sikiliza vizuri, sikiliza vizuri. Manake mambo wakati mwingine huja nchachilo chachilo, hujitahidi katika kuweka sawa, lakini na taufiki na Mungu. Sikiliza vizuri. Mwenye kukimbia vita maregeo yake wapi ndugu? Wapi? Motoni, au sivyo? Na hustahiki hasira za Mungu, au sivyo? Kwa kule kuwa amekimbia vita, ndivyo sivyo? Lakini huhisabiwi umekimbia kwenye sehemu mbili. Ona sharia vita hivi. Sehemu gani? Uko vitani, uko upande huu, ukatoka mbio ukawapa mgongo makafiri. Mkukimbia si kukimbia? Umewapa mgongo kuwapa mgongo, lakini umewapa mgongo ship, ukajiunga na kikosi hiki. Pengine umeona huku amelemewa, shop, ukakimbia ukaingia huku, ama huku kuwa support hawa, ama huku kidogo ni position mzuri na mimi huona watu hutinda makafiri na iko kuntinda kafiri wapata pepo, siampata hata mmoja huyo, ukageuka huku nao upate kuja kula nyama na wewe huku. Hii huambiwi kuwa umetoa mgongo, au sivyo? Hii mbinu za kivita, ama kuwata kikosi kuunga kikosi, ndivyo sivyo jamani? Lakini kule kulikoharamishwa kunakostahiki mtu kupata moto wa Jahannam ni kule kukimbia jumla, ukawaacha wenzako uwanjani, wewe ukaja ukabumburuka huko. Sawa sawa hapo. Sasa angalia wanatafsiri wasema ulipatikana mtihani kwa mujibu wa aya mbili ya Ali Imran na Toba. Ali Imran 155, Toba 25-26, kuwa walikimbia masahaba. Na kwenye Hunain pia wakakimbia maswahaba kwa uswarihi, wanangu, kwa uswarihi, kwa maana kwa uwazi wa Qur'ani, maneno ya Mungu yenyewe. Hivi ndivyo tafsiri. Sasa je, kukimbia kule kwao kutaondosha hukumu ya kuwa imekuwa ni halali? Sawa? Sasa nikikupa faida kifikhi ni kwa kuwa nguruwe ni haramu, ni halali wanangu? Ni haramu eh? Mbwa ni haramu, au sivyo? Hakuna mushkili wowote hapa. Mbwa ni haramu, nguruwe ni haramu. Huwezi kuamua ukatufanyia sambusa za nguruwe, wala huwezi kuamua ukatufanyia sambusa za jibwa. Na sambusa mkiziona minene minene, ulizeni vizuri jamani, na hii Ramadhani. Sije mkapambana misambusa pima mbili mkasema ukila mbili hii mfutari tosha, na kumbe wenda kubugia maini ya jibwa ama maini ya nguruwe. Tumeafikiana kwamba ni haramu, au sivyo? Waislamu venechu na vabarobaro vanangu, ukiveko mwichuni huko umekosa chakula hufa. Sasa wewe nguruwe huu, dini ya Kiislamu yasemaje? Twendeni twazungumza kwa roho safi. Yasemaje? Yakwambia fanyeje? Jistiri kula, au sivyo? Ili uokoe maisha yako. Suala langu liko kwenye, je, kwenye kula nguruwe wakati wa shida hufa, huwa ni halali ule nguruwe na jibwa, ama huwa ni ruhusa umepewa na Mungu kufanya uliloharamishwa, lakini Mungu kakusamehe, ama pale hugeuka ikawa ni haram, ni halali? Huwa ni vipi? Nguruwe ni haramu vile vile, au sivyo? Jibwa ni haramu vile vile, lakini umeruhusiwa. Sasa na kukimbia kwenye vita ni haramu vile vile. Kukimbia kwenye vita ni haramu vile vile. Ndilo hili la wanavyoni wa tafsiri wakasema, hili la maswahaba kwenye sehemu mbili hizi kukimbia Na Mungu kule walaqad afa Allahu anhu, na hapa wa anzalallahu sakinatahu, la yunafi kaunu tawalli haraman, halipingani na kuwa kukimbia ni haramu. Kukimbia vitani ni haramu vile vile. Wa minal kabairi, na halipingani kuwa si katika kabairi, ni katika kabairi vile vile, na ni katika sab'ul mubiqati vile vile. Wala yaktadhi an yakuna kullu tawalli lighairi sababaini almustathniyain fi ayati al-anfal, na haihukumiwi kuwa kukimbia vita kwa zisizokuwa zile sababu mbili zilizovuliwa katika aya ya Suratul Anfal, ambao yabuu sahibuhu bighadabin adhimin min Allah, atarudia mwenye kukimbia na ghadhabu kali kubwa za Mungu na mashukio yao wa mawahu jahannam, na marudio yake yawe katika moto wa jahannam, wa bisal masir. Kad yakunu duna dhalika, huenda ikawa nchini ya hapo, lakini ni haramu vile vile. Mmepata vizuri masala? Kwa sababu hapa tumepata maswahaba kufanyeje? Kukimbia, au sivyo? Na Mungu kufanyeje? Kuwasamehe. Na maadamu wasamehe, kasema mambo yameisha. Lakini hapa wanatafsiri wasema si kwa kuwa hapa mtu aweza kusema kukimbia vitani ni halali, ni sawa, kukimbia vitani si sawa, zisizokuwa zile sababu mbili zilizovuliwa katika aya, kutoka kwenye kikosi kujiunga kwenye kikosi chingine, ama kugeuza dira kwa masuala ya mbinu za kivita. Kad yakunu duna dhalika wayutaqayyadu, na hufungwa hilo biayati rukhsati dhafi alatiya. Twaweza kufunga hii maswahaba kukimbia mpaka Mungu kuwasamehe kwa ile aya ya ruhusa inayofuata fi hadhihi sura, katika sura hii pana aya huko mbele zafuata, ni aya za ruhusa. Sasa kwa kutegemea tegemeo hili kidogo wakatukuliwa usahali hapa, kwa kuwa Mungu kawafanyia takhfifu, ama tunaweza kuwapa hukmu ibaki vile vile atawali kuwa ni haramu, lakini pana ile annahyu an ilqai fi tahluka, kuna lile katazo la mtu kujitia kwenye maangamivu, min haithu umumiha, kwa namna ya kujitia kwa maangamivu kwa kuenea kwake kote, jambo kama hili, kama taqaddama fi surati al-Baqara, kama aya hii au jambo hili ilivyotangulia katika surati al-Baqara. Sasa asema walmu'minu, mu'min muislamu, ajdaru bisabri alladhi huwa ar-ruknu al-a'zamu lin-nasri min al-kafir. Muislamu huwa ni mara nyingi sana bisabri, awe na subra, alladhi, subra ambayo huwa ruknu al-a'zamu, ndiyo nguzo kubwa, ndiyo nguzo kubwa linasri min al-kafiri, kupata nusra ya makafiri. Muislamu lazima awe na subra, subra ambayo ndiyo ngome na nguzo kubwa mtu kunusurika na makafiri. Liannahu aqallu hirsan ala mata'i dunya, kwa sababu yeye Muislamu ni mchache wa pupa ya starehe za dunia. Muislamu mpaka amuapokuwa nimesajili kandarasi ya biashara yangu na Mungu na mtume kuwa ndiye dalali, na ni biashara ya kuuza nafsi na mali, basi huyo huwa ameamua kuwa mchache na pupa la kutaka starehe za dunia. Huwezi kuwa wataka kufanya biashara na Mungu na huku ni ulimwengu, wataka ya ulimwengu, kwa sababu biashara ya Mungu kilele chake wewe nkwenda kulipwa huko janna, na janna iko akhera, iko huko, haiko huku. Sasa useme nataka kufanya biashara na Mungu na malipo ni huko kwake, na huko itaka dunia. Hebu niambie mwenyewe, hiyo biashara si biashara, si biashara. Kwa hivyo ni lazima mwenye kusaini kandarasi hii ajue ya kwamba yeye ahisabiwa kuwa ni mchache wa pupa la kutaka starehe ya dunia, kwa sababu halipwi hapa duniani. Na kulipwa duniani ni kule kupata nusra na kupata umakinifu malipo, lakini silo lengo. Lengo halisi ni kupata malipo ile pepo. Kwa hivyo ni lazima mwenye biashara hii awe ni mchache wa pupa la kutaka starehe za dunia. Haye hela kuanzia leo, kama wataka kunielewa na Mungu akutie fahamu za kunielewa, Ikiwa waona wewe roho yako yapenda kusaini kandarasi hii, jiepushe na mambo ya kidunia, ujiepushe na walimwengu kama barobaro. Wa a'dhamu rajaan billahi, na Muislamu huwa ana matarajio makubwa kwa Mungu. Sikizeni maneno haya jamani. Muislamu huwa ana matarajio makubwa kwa Mungu, wadara al-akhirati, na ana matarajio makubwa nyumba ya akhira. Ndipo akasaini kontrakti hii jamani, ambao hatimaye nkifo kupacha nusra ni nusra ya Mungu. Ukasaini, ina maana lengo matarajio ya Mungu na lengo ni nyumba ya akhira. Ndipo Mwenyezi Mungu akasema hivi kuambia Waislamu, wala tahinu fi ibtighai lqaumi in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamuna wa tarjuna min Allahi ma la yarjun. Sikiza sharia za kivita vilivyopangwa mbinguni na Rabbu samawati wal ardhi, ambao sisi leo tunacheza nao. Ilipobainishwa kuwa mpiganaji matarajio yake ni darul akhira, ndiko kwenye malipo. Mpiganaji ni aqallu hirsan ala matai dunia, ni mchache wa pupa la starehe ya dunia, lengo lake ni ad-darul akhira. Mungu sasa akawambia basi, wala tahinu, wala musifanye ulegevu, wala musifanye ulegevu fi ibtighai lqaumi, katika kuwafukuzia kaumu maadui makafiri. Musifanye ulegevu katika kuwafukuza maadui. Kwa nini? Intakunu ta'lamuna, ikiwa mnaumia nyinyi munapopambana na maadui, ikiwa mnaumia kweli, Waislamu wakipambana na maadui huumia. Lakini sikiliza Mungu anavyosema, ikiwa mnaumia, fa innahum ya'lamuna kama ta'lamuna, na wao pia huumia kama mnavyoumia, kwa sababu wao pia hukupiga risasi ama chembe ama nkuki ukaumia, na wewe pia hupiga, wao pia wakafanyaje? Wakaumia. Kwa hivyo kwenye vita kupambana na makafiri, kwetu sisi huumia wenzetu na makafiri vile vile huumia, lakini tofauti iko wapi aitakao Mungu? Subhanallah, akasema lakini hapa watarjuna minallahi ma la yarjun, lakini nyinyi mwatarajia kwa Mungu ambao wao hawayatarajii. Kwenye kuumia sawa sawa, nyinyi huumia na wao huumia, lakini mumewazidi kwenye kupigana kwenu. Nyinyi mwantarajia Mungu ambao wao hawantarajii Mungu. Kwa hivyo hata kuumia kwenu na kuumia kwao kungawa sawa, nyote mwaumia, lakini mumewashinda kimatarajio. 104 Suratul Nisa. Na akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hikayatan, kwa kutolea hikaya, liraddi lmu'minina, kwa kuwarudi waumini, bihadha rajai, kwa matarajio haya, ala alkhaifina, juu ya wale ambao wana hofu, min kathrati al'adai, kwa wingi wa maadui. Kuna watu huwa na hofu kwa sababu ya wingi wa maadui. Mwenyezi Mungu anawapa matarajio kwa kuwa ndilo lengo, kwa hii aya ya 249 katika Suratul Baqara, kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan biidhnillahi wallahu ma'as sabirin. Ni mara ngapi kikundi kidogo kichache hushinda makundi mengi kwa idhini ya Mungu, kwa ruhusa ya Mungu. Wallahu ma'as sabirin, na Mungu yuko pamoja na wenye kusubiri. Tumeelewana vizuri sana. Wanavyoni wameweka wazi wa tafsiri kuhusu ahkam zinazofungamana na aya hizi za kukimbia katika vita. Sasa usema ghalabat fi'atan kathiratan biidhnillah, kikundi huwa kichache. Kana vita vya Badru kikundi kilikuwa kichache, lakini kilipata ushindi kwa idhini ya Mungu. Idhini ya Mungu ilishuka kwa kushuka malaika. Malaika waloshuka ni 3,000 kwa kufuatana kwa kikosi 1,000 1,000, wakashindwa maadui. Sasa ukija kuhisabu namba ya vikosi utakuta kikosi cha Kiislamu pia kimepata sapoti kubwa kwa namba ya jeshi.
Lakini wakahesabiwa wale wale walohudhuria katika uwanja. Hii ilikuwa ni idhini ya Mungu kwa nusra, kwa nguvu zozote atakazozifanyaje, atakazozileta yeye kuleta ushindi. Sasa hapa ni Mungu alioleta ushindi. Mfano wake mwingine kama kwenye hii aya ambazo tunazitafsiri. Ndugu zangu katika imani, Mungu husema falam taqtuluhum, nyinyi hamkuwaua makafiri, walakinna Allaha qatalahum, lakini Mungu ndiye aliyowaua. Na hakushuka Mungu kuwaua. Na walokuweko uwanjani kina nani? Waislamu, si ni Waislamu? Na wao ndio waloshika silaha na ndio walopiga ile silaha ikampiga adui, adui akaanguka. Lakini leo Mungu awaambia hamukuwaua nyinyi makafiri, lakini Mungu ndiye aliyewaua. Na hukutupa wewe Muhammad si ulichotupa, isipokuwa Mungu ndiye aliyetupa. Manake fani nini? Manake huva taufiki ya kukifikisha kile chombo chako cha silaha kumpiga adui aanguke ni nguvu za Mungu. Lakini hapa kusema hivyo si kwa kuwa wama ramaita idh ramaita walakinna Allaha rama, watu fasifanye istidadi, kwa sababu Mungu asema wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa wa min ribatil khayl turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Hebu ozesheni hizi aya kama itakiwavyo. Hebu kila aya ipeni haki yake kwa ummat alislam, kwa sababu haya mambo yanayofungamana na jihadi. Huwezi mimi sikubaliani na mtu akileta tafsiri juu ya uchache wangu wa maalumati, lakini sikubali maadamu huona vitabu na maadamu nami hutwali pia, sikubali unambie ya kwamba Mungu asema wama ramaita idh ramaita walakinna Allaha rama, kisha ukasema watu wamekaa tu hawataki kupigana, watu wamekaa tu hawataki kupigana, achi hawana silaha. Mtume karusha mtanga tu bwana, na watu wote ikawa ni sababu ya kunini. Mtume alirusha mtanga, hebu abainishie na umma, zilikuwa hakuna silaha hapo uwanjani? Ilikuwa haikufanywa istidad? Hapa ni lazima tuweke mambo sawa. Wala huwezi kunambia kuwa sisi ati hungoja tu, hungoja tu, hatutaki kupigana, mtume alirusha ntanga tu, kwa hivyo sisi tuagize magunia ya ntanga twenda uwanjani kupambana na adui. Maadui hupanga vifaru, isi hupanga ntanga. Hebu niambieni maneno gani hii? Fikra potofu hizi. Hizi ni fikra finyo za maalumati ya Qur'ani, ni fikra finyo za kujua tafsiri za Qur'ani, ni fikra finyo za kujua mwelekeo wa wanatafsiri katika kuitafsiri Qur'ani, hususan katika sharia ya vita. Huwezi kunambia watu wao na silaha, sisi hutoka na magunia ya mitanga. Nini? Kwa kuwa huku kulipokewa wa maramaita idh ramaita walakinna Allah rama, na mtume kachukua mchanga wenye vijiwejiwe akavirusha. Elewa tafsiri vimezungumza nini? Mungu mwenyewe, na ile kuonyesha miujiza yake kwa mtume wake, na kwa kuwa nusra iko takunusuru na sababu ni mimi. Aliporusha mchanga ukenda ukawaingia kwenye mato makafiri, ikawa ndio sababu ya kushindwa. Wewe huwezi kunambia tutukweni mtanga tu kwa sababu twachelewa hatupigani, na huku Mungu amesema wa'iddu lahu. Hai sasa kiutaratibu wa usomi, leta jamii kati ya dalili mbili hizo, wama ramaita idh ramaita walakinna Allaha rama, wa qaulullahi ta'ala wa'iddu lahum mastata'tum min quwwati wa min ribatil khayl. Ni kwa kuwa kujiandaa na silaha vile vile lazima tukenda na silaha, kuwafiki silaha kufika kwa maadui ni Mungu mwenyewe. Ndipo akakataliwa hapa, nyinyi hamukuwaua na walopiga silaha ni wao, wao ndio walopiga silaha. Sababu za kimisingi za ushindi ndio kusudio la wanavyoni, si kwa kuwa tupakie maroli ya ntangafori na ntanga sijui nini twendao kupego uwanjani, kwa kuwa msifanye wasiwasi wote, ulirushwa ntanga maadui wakamalizika, basi na nisi turusheni mitanga, na huku kuna AK, huku kuna MG3, huku kuna M16, huku kuna vifaru, mibazoka, minini, achini mwendo na ntanga. Hao mambo ya nasari haya, kuchukua ntanga kwenda kuteza uwanjani, hao si mambo ya jihad.
Wala si mambo ya kuzungumzia watu kuwa jihadi ni hiyo, ni kwa kuwa nusra ni ya Mungu kwa namna yoyote, na Mungu fanya miujiza yake, si kwamba kuwafanyi miujiza yake. Umeandama sababu, silaha umeingia nazo uwanjani, pap, silaha zimekukaukia, adui anasonga, biidhnillahi alkarim, ukaushika mawe tu ukarusha, aweza Mungu kaleta uwezo wake kupitia kwa mawe, ukawahurusha jiwe na jiwe likalipuka kushinda milipuko ya bomu. Si kwamba kwa hayawe hao, lakini wa atainahu min kulli shay'in sababa. Si kwa kuwa tutatoka na mitanga na maroli ya mabloki, sisi tu ndio kupigana. Kwa kuwa ukirusha hapa litalipuka, usifanye wote, sisi uchelewa kupigana jihadi. Hey, wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa wa min ribatil khayl turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Tayib, wanazuoni wanaendelea kutumalizia inshallah kusema i'lam, jua, anna alfirara min azahfi, kukimbia vitani, haithu la yajuzu, kwa namna ambavyo hakufai, min a'dhami kabairi dhunubi, ni katika madhambi makubwa sana, inda Allahi ta'ala, mbele ya Mungu aliyetukuka, biijma'i ulamai, kwa ijma'i ya wanavyoni, wafailuhu, na mwenye kufanya hivyo kukimbia vitani, mustahiqun lighadabillahi, astahiki hasira za Mungu, wa maqtihi wa alimi adhabihi, mateso yake na adhabu yake kali. Katika hadithi nilokata vipande vipande katika kuthibitisha na kutolea ushuhuda hatari ya mtu kukimbia vitani, kuna hadithi ya thalathatun la yanfa'u ma'ahunna amalun. Kwenye uanzilishi wa hadithi hii, watu watatu amali yao haiwanufaishi. Mmoja alintaja alfiraru minazahfi, kukimbia vitani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam lamma kataba ila ahli al-Yaman bikitabin fihi al-faraid, alipoandikia watu wa Yemeni barua ambao ndani yake pana mambo ya faradhi, wasunanu, na mambo ya suna, wadiyat, fadhakara fihi, kisha alitaja hivi wa inna akbara alkabairi inda Allahi yawma alqiyama. Aliendelea wadhakara alfirara fi sabilillahi yawma zahf, kukimbia vitani, yani kukimbia katika ndia ya Mwenyezi Mungu yauma zahfi, siku ya mapambano. Kwenye hadithi nyingine wa khamsun, kuna hadithi inasema wa khamsun laysat lahunna kafara, mambo matano haya na kafara. Katika kuyataja kwake akasema alfiraru minazahf, hilo ni moja. Tis'un a'dhamuhunna, mambo tisa ambao a'dhamuhunna, makubwa zaidi katika mambo tisa hayo, kasema alishraku billahi walfiraru minazahfi, kalitaja. Kisha akasema wanavyoni waljariu kullal jarii, ule nshupavu, kila nshupavu wa kusimama kufanya ushupavu wake. Alladhi idha hadhara aladu, ni yule ambaye adui akihudhuria, wala firaran, hutoa mgongo kukimbia. Waljabanu kulla aljabani, na muoga kila muoga. Alladhi, ni yule ambaye idha hadhara aladuu, adui akihudhuria, hamala fihim, pia yeye huwashambulia maadui hata yakuna minhu ma shaa Allahu azza wajal, mpaka ikawa kwake atakavyo Mungu kuwa kwake. Faqila, kulisemwa aliposema haya Mtume kulisemwa kuambiwa Aba Huraira aliyesimulia haya, ya Aba Huraira, kaifa hadha, mambo haya huwa ni vipi? Akasema innal ladhi yafirru, yule anayekimbia vitani, ijtaraa ala Allahi azza wa jalla, amemfanyia ushupavu Mungu aliyetukuka. Wa innal jabana, na hakika yule jaban akafanya ya kufanya na Mungu akamfanyia alomfanyia, basi farika min Allahi azza wa jalla, bimaana khafa, aliogopa, fathabata, akaamua kuthubutu. Sasa kisha wanavyoni wakatupa sharia ya kutufungia kikao chetu kumlekea mujahidi mwenyewe. Billahi, si mambo yangu, ni mambo nimeyadondoa kwenye vitabu. Sikiliza hiki kifungu, asema na ananlenga mujahidi moja kwa moja. Ihtariz ayuhal mujahidu, hifadhi ewe mpiganaji jihadi. Mimi ninavyosema, wallahi la fakhr, aqulu min ni'amillahi Wa alhamdulillahi alladhi binamati tatimu salihat. Nasema ikiwa katika vitabu vya tafsiri na vitabu vya sharia ya Kiislamu kuna mambo tamu sampuli hii ya kuhusiana na jihadi, leiti mashekhe wapendao jihadi wangekuwa huyafungua haya kwa vijana, ingekuwa mambo ni mazuri mno. Lakini matunda haya shekhe, wana hawapachi, maskini hawapachi. Wallahi billahi tallahi, nawaapia siku ya 9 katika mwezi mtukufu wa Ramadhani hawapachi, havana habari na ulimwengu huu. Lakini laiti walikuwa hufunguliwa haya, wangekuwa mbali sana. Kwa hivyo turekebisheni tulipokosea, ndio uungwana na ndio Uislamu. Huenda Mungu akatia baraka zaidi na mambo akafana zaidi kuliko kubaki na ukaidi na ujauri na vijana kuelewa elewa makosa. Ukija kusikiza darasa hapo, ukitoka uenda kunena maneno mengine haya haya afali kitu chochote. Sikilizeni hizi ibara zinasema nini. Ihtariz ayuhal mujahidu, hifadhi hela, hifadhi ewe mujahid. Mungu ajalie uwe mujahidi kweli. Hifadhi ewe mujahid, min ta'thiri almukhalafati fi qalbika, ukhalifu kuathiri katika moyo wako. Lihifadhi hili, vana tafsiri kwambia hifadhi ewe mujahid ukhalifu kuathiri moyo wako, kwamba moyo wako usiathirike na ukhalifu. Wa tadhifiha lihimmatika, na ukhalifu usije ukadhoofisha himma yako, bidii yako ya kupenda jihadi. Wa ghalabatiha ala azmika, ukhalifu usije ukashinda maazimio yako uliyoazimia kuwa wataka ushiriki biashara hii. Wa niyatika, na ukhalifu usije ukaathiri nia yako njema ya kutaka kumpigania Mungu mwanangu. Watahir batinaka, vaheshimiwa sio sisi, vaheshimiwa wanavyona wa tafsiri wakwambia wewe mujahid, twahir batinaka, twahirisha undani wako, min lauthi lmukhalafati, na uchafu wa kukhalifu. Wa auqid fi dhulumatin wa auqid fi dhulumatin, na tia miangaza kwa kuwasha katika giza. Wa wasawisihi, na washa kwenye yale mambo ya wasiwasi. Siraja liyaqini wa tawakkuli, taa ya yakini na taa ya kutawakal. Aambiwa nani maneno hayo jamani? Waambiwa mujahidina, tena amwambia ihtariz ayuha almujahid. Tusonge. Wa aqdim iqdama man ya'lamu, songa mbele, kusonga mbele kwa yule ambaye anajua anna almauta la budda min nuzulihi, kuwa kifo hapana budi kitakushukia tu, ala kulli halin, kwa hali zozote. Wa annahu, nakuwa la yamna'u minhu alfiraru, haizuilii mtu kukimbia vitani, fi qilali ljibali, akiviko katika vilele vya majabali. Wala yadfa'u anhu al-i'tizazu, wala haimtetei yeye i'tizaz, kuwa na ezi, bihabli rijali, kwa kamba za wanaume. Aina matakunu yudrikumul maut, awambia popote mtakuwa mauti atawafanyeje? Yatawafika. Walau kuntum fi buruji mushayyada, hata mkiweko katika ngome madhubuti, ngome za kisawasawa. 78 Suratun Nisa. Waman sabaka alqadaru, mwanachuoni humwambia mujahid, na yule ambaye kadari imenchangulia ya kifo chake awe ni mwenye kufa, istahala an yajida ila ghairi dhalika sabila, itakuwa ni muhali apache isiyokuwa ndia hiyo. Yule ambaye kumechorwa kwenye Lauhul Mahfudhu kwamba utagongwa utakufa, huwezi kutafuta barabara nyingine ya kukwepa kifo. Utakuwa kipofu kwa kuifuata kadari yako. Na venye kuchwambia huchwambia, idha jaa alqadaru amiya albasaru, kadari ya mtu ikija na mato hupofoka, ukenda ukaifuatia kadari we mwenyewe. Kwa hivyo ikiwa umeandikiwa kufa, huwezi kukwepa kifo. Qul, sema Muhammad kuambia, Lau kuntum fi buyutikum, hata mukiwa katika majumba yenu, lao mutakuwa kwenye majumba yenu, labaraza alladhina kutiba alaihimul qatlu ila madaji'ihi, litawadhihirikia wale ambao washafaradhishiwa kifo kwenye malazi yao, kwenye kulala kwao. Bora liwe limechorwa ni wewe kwenda, ni wewe utakwenda. Kisha akwambia waj'al baina nafsika, fanya baina nafsi yako wewe mujahid, wa baina sifati aladui, na baina sifa za maadui, wa af'alihi, na vitendo vyake, vitendo vyao, hijaban mani'an min taqwa, weka ngome ya kuzuia kutokamana na ucha Mungu. Usiandame vitendo vya wahalifu, ucha Mungu wako ukaondoka, maazimio yako yakatoweka. Fa idha azamta, ewe mujahid, ukifanya maazimio ya jambo, fatawakkal ala Allah, mtegemee Mwenyezi Mungu. Inna Allaha yuhibbul mutawakkilin, hakika Mwenyezi Mungu awapenda wenye kumtegemea yeye. 159 Suratu Al-Imran. Wala yansuranna Allahu man yansuru, na atamnusuru Mungu mwenye kumnusuru yeye. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu laqawiyun, ni mwenye nguvu, aziz, tena Mwenyezi Mungu mshindi mwenye nguvu. 40 Hajj. Wa'lam ayyuhal faru. Hapa mwanatafsiri amempa nasaha mujahid, au sio? Kisha amegeuza dira asema wa'lam ayyuhal faru, najua ewe mwenye kubumburuka, jua ewe mwenye kukimbia vita, hirsan ala ziyadati umrin, kwa ajili ya kuwa na pupa kuzidisha umri. La yazidu bilfirari, umri wako hauzidi kwa kukimbia vita. Wala yankusu bithabati, na umri wako haupungui kwa kuthubutu kwenye vita. Wa khawfan min hujumi ajalin, na hofu ya mashambulizi ya muda wako. La yataqaddamu nafsan, haichangulizi nafsi, wala yataakharu, wala haicheleweshi. Litahatumi waqti lmamati, kwa kufungwa kile kifungo cha wakati ya wewe kufa. Na kifo kikija, saa haichangulii wala haichelewi. Annaka, kuwa wewe, kad asaita, hakika umeasi, bifirarika, kwa huku kukimbia kwako. Wabuta bisakhti ljabbari, umerudi ukiwa na hasira za Jabbar ambaye ni Mwenyezi Mungu. Walabista thauba almadhallati walar, umevaa nguo ya udhila na aibu, baina almuslimina walkufari, kati ya Waislamu na makafiri. Ama takhsha, wewe huogopi? Ama takhsha, wewe huogopi? Antusara, huogopi wewe kuchekwa nyara na maadui? Fatuftana an dinika, ukafitiniwa na dini yako. Yani pale wabumburuka kwenye vita pap, ukaingia kwenye mkono wa maadui, kisha hapo hapo ukafitinika na dini yako. Kufitinika na dini yako nkule kufinywa sema, finywa sema, finywa sema, ukanena yote, ukawataja yote, ukawapanga wote, kama walivyoshikwa baadhi ya wenzetu wakenda wakanena yote. Ndipo pale kawaambia mwauzana nyinyi kwa nyinyi, mambo ni ha. Akwambia ma takhsha, huogopi wewe, antusara, kuchekwa nyara, fatuftana, ukafitinika, andinika, na dini yako, fatakhsira al-ukhra, ukenda ukahsirika huko akhira. Au yunawa adhabuka, au ukapewa sampuli sampuli za adhabu na makafiri. Watuktala, kisha ikawa mwenye kuuliwa, bilhawani sabra, tena wauliwa kwa utwevu, hali ya kuwa umesubiri, maanake kwenye mkono wa adui. Si afadhali ungesubiri vitani, usingekimbia ukafa kifo cha kishujaa? Ndiyo maana yake. Wala shaka, na hapana shaka, inda kulli dhi lubbin, kwa kila mwenye akili, anna istiqbala almauti, kwamba kuwaelekea mauti, idha hana waktuhu, wakati wake ukikurubia, khairun, ni bora kuelekea mauti, min istidbarihi, kuliko kuyapa mgongo mauti. Wama ahsana qaula almutanabbi, ni uzuri ulioje wa neno la Mutanabbi aliposema, wa idha lam yakun min almauti buddun fa min alajzi an tamuta jabana, ikiwa hakuna budi mtu kufa, basi ni ulemevu sana muoga kukipacha iko kifo. Na Yazid bin al-Hakam ibn al-As nayasema, waish malikan au mut kariman fa in tamut wa saifuka mashhurun bikannika tu'dharu, kufa ukiwa mfalume na kufa ukiwa karimu, ukifa na upanga wako umeutoa kwenye makao yako, basi tudharu, hata udhuru unaweza kupewa kuliko kufa kijabani jabani.
Nakhtim muhadharatana alyawm inshallah, muhadharatana alyawm, tukhatimishe muhadhara wetu leo liqauli baadhi shujaani, kwa maneno ya baadhi ya mashujaa. Shujaa mmoja ndiye atukhatimishia muhadhara wetu kwa kusema la in kanatil arzaqu qisman muqaddara faqillatu hirsi almar'i fi rizqi ajmalu wa in kanatil amwalu litarki jam'uha fama balu matrukin bihi almar'u yabkhalu wa in kanatid dunya tu'addu nafisatan faqadru thawabi llahi a'la wa ambalu wa in kanatil abdanu lilmauti unshi'at faqatlu mri'in fillahi bisayfi ajmalu. Asema ikiwa zimekuwa hizi riziki ni vigawanyo vilivyokadiriwa, uchache wa pupa la mwanadamu kwenye riziki basi ni zuri zaidi. Na ikiwa mali ambayo yameachwa tarika kukusanywa kwake, basi vipi kwa yule aliyeachiwa hayo mali hufanya ubakhili? Ikiwa dunia yahesabiwa ni ya thamani, basi kiasi cha thawabu za Mungu ndizo za juu zaidi na zilizo mzuri. Na ikiwa miili kwa mauti ndilo lililoumbiwa, basi kifo cha mtu kwa ndia ya Mwenyezi Mungu kwa upanga ndilo jambo zuri zaidi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndipo akatuelezea katika aya za leo Suratul Anfal, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, idha laqitumul ladhina kafaru zahfan, mupambanapo na kikundi cha watu makafiri vitani, na zahfan kwa maana kutambaliana, fala tuwalluhumul adbara, musiwape mgongo kwa kukimbia. Waman yuwallihim yawmaidhin duburahu, na mwenye kuwapa mgongo kwa siku hiyo, illa mutaharrifan liqitalin, isipokuwa kwa mbinu za kivita, au mutahayizan ila fi'a, au kujiunga na kikundi chingine. Ikiwa si kwa sababu mbili hizo, faqad baa bighadabin min Allahi, hakika amerudi na ghadhabu za Mungu. Wa maawahu jahannama, na mashukio yake ni katika moto wa Jahannam. Wa bisal masir, na ni maregeo maovu mtu kuregea katika moto wa Jahannam. Falam taktuluhum, nyinyi hamukuwaua makafiri, walakinna Allaha qatalahum, lakini Mungu ndiye aliyewaua. Wama ramaita, na hukutupa Muhammad pale ulipotupa mtanga ukawarushia kufikisha ule mtanga kwenye mato ya makafiri, Mungu wewe ulirusha tu, na si maana kupigana kwa mitanga. Wama ramaita, na hukutupa, idh ramaita, wakati ulipotupa, kuwa ni wewe uliofikisha athari ya wale kushindwa ama kuumia. Walakin Allaha rama, lakini Mungu ndiye aliyetupa, kwa maana ndiye alofikisha humtanga kwa wale ambao ni maadui. Waliyubli almu'minina minhu balaan hasana, na ili awape awajaribu Mwenyezi Mungu waumini majaribio mazuri. Inna Allaha samiun alim, hakika Mwenyezi Mungu ni msikizi anasikia, alim tena Mwenyezi Mungu ni mjuzi. Dhalikum, hayo, wa anna Allaha, na hakika Mwenyezi Mungu muhinu kaidil kafirin, atadhoofisha vitimbi vya makafiri. In tastaftihu, mukitaka nusra nyinyi makafiri. Na ziko asbabu nuzul, lakini kwa sababu ya muda tuachie hapo. Mukitaka nusra nyinyi, faqad jaakumul fathu, nusra imewajilia. Na nusra yenyu makafiri ni kule kushindwa kwenu, haya ndiko kunusurika kwenu. Wa intantahu, na mukikoma na mapigano, fahuwa khairul lakum, ni bora kwenu mkisimamisha vita. Wa intaudu, na mukirudi vitani, naud, na sisi tutarudi. Walan tughni ankum fi'atukum shay'a, na hakitowatosheleza nyinyi kikosi chenyu chochote, walau kathurat, hata kama kikosi chenyu kina namba kubwa ya askari. Wa anna Allaha ma'al mu'minin, na hakika Mwenyezi Mungu yuko pamoja na waumini. Hii ni aya ya 15 mpaka aya ya 19 katika Suratul Anfal. Akipenda Mwenyezi Mungu, kesho Ijumaa Ni nidaa ya Mungu vile vile kwa waumini, na aya nyingi zimekuja kwa ya ayyuhalladhina amanu, waongozwa mujahidina kwenye kumtii Mungu na mtume kwenye mapambano. Hizi tutazifafanua kesho idha ahyana almaula. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Azza wa Jal atujaalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.